Kaunti ya Uasin Gishu hii leo inaanza kuwapima virusi vya korona wote wanaoingia katika kaunti hiyo kwenye barabara ya Nairobi kuelekea Uganda. John Wanyama ana mengi zaidi kutoka mjini Eldoret. Wanyama, pengine kama unanipata, hebu tueleze shughuli hiyo tayari imeanza na haswa inafanyika katika eneo gani?
Naam, Mwanahamisi, na kupata vizuri. Niko katika barabara kuu inayounganisha taifa la Kenya na taifa la Uganda. Hapa tuko katika eneo linaitwa Nabkoe. Nabkoe ni eneo ambalo kuna barabara inayoingia inayoenda Kapsabet na inaingia katika barabara hii watu ambao wanataka kwenda katika kaunti ya Uasin Gishu upande ule, na wale ambao pia barabara kuu ambayo inatoka upande wa Nakuru kuelekea upande wa taifa jirani la Uganda. Zoezi nzima tunaambiwa kwamba linazinduliwa leo. Wakati wowote tunaarifiwa kwamba Gavana Jackson Mandago atakuwa anafika hapa kuzungumza ama kuzindua rasmi zoezi hili nzima kuanzia hii leo, kwani anasema kwamba wale ambao wote ambao wanatoka nje ya kaunti hii lazima sasa na sharti wapimwe ili kudhibitisha iwapo wana virusi vya korona ama hawana, na iwapo wanavyo basi wanasema kwamba wana vitanda vya kutosha pale ambapo watawaelekeza ili waweze kukaa pale kwa siku takriban siku 14 ndiposa pengine waweze kumkamilisha na kuweza kuona kwamba wanapata matibabu. Hapa Mwanahamisi, tujaribu kuzungumza tu, tunaona kamishna hapa, waziri wa afya wako hapa, wanajaribu kujadiliana tu kuweka mikakati rasmi vile inaweza kufanywa, lakini mwanzo tuzungumze na waziri wa kaunti. Waziri, mbona mnaanza shughuli hii leo na pengine ni kina nani hasa mnataka kuwapima kuanzia leo?
Asante Wanyama. Hii shughuli ya leo inaanza kwa sababu tumejua kuwa corona imetufikia na tunajua kuna wenye wanatokezea sehemu mbalimbali kama Nairobi, Mombasa, Kilifi na sehemu nyingi ambayo tunajua tumekuwa na corona. Sasa leo tumeamua kuizindua hapa hii activity ndio tuweze kufanya screening, ndio tuweze kupata wale ambao wanaweza kuwa wamekuwa exposed. Na tukiwa hapa tuko na screening tool ambayo tunachukua temperature. Kwanza tunaanza na kuchukua temperature ya abiria wote, alafu pia tunachukua historia kama wametoka out of the country siku chache ambazo zilizopita, ama wamekuwa sehemu kama Mombasa, Nairobi na Kilifi. Tukipata wale wenye wako at risk, wenye tuna consider ni wenye wako at risk, tutachukua hatua, tutaenda tuwaeke kwa quarantine na tuchukue specimen na tuwatest. Hii ni tumeamua kufanya hivi ndio tuweze kuicontain hii janga la corona.
Naam, waziri, wengi wanahisi kwamba pengine mmeanza zoezi hili kuchelewa kidogo, kwani mngeanza kitambo kidogo. Na pia je, mko na vitanda vingapi vitatosha iwapo mtapata watu wengi ambao wameathirika?
Kwa quarantine tuko na vitanda 100 already kwa MTC Eldoret, wenye tukipata wenye wako at risk, wenye tuta classify kuwa wako in contact, tutawapeleka hapo wakingojea results zao. Tunatayarisha pia Moi Girls na by Wednesday tutakuwa pia na vitanda zingine 100. Tunaweza kusema tumechelewa, lakini I think tumefikiria it is the right time now tuanze, hata kama tungeanza hapo mbeleni, lakini tumeweka mikakati mengi hapo mbele awali, na tumekuwa tukisensitize community sana, lakini tumeona sasa another opportunity ya kuweza kuidentify wenye wanaweza kuwa wamepata hii virusi mahali.
Naam, mwisho kabisa waziri, kuna swala la barakoa ama masks katika kaunti ya Uasin Gishu tunaarifiwa kwamba zimepanda bei mara tatu nne zaidi, shilingi 200 kutoka kwa shilingi 50. Pengine mikakati zipi ambazo mmeweka kama kaunti ya kuweka kwamba barakoa hizi zinapatikana?
Kama kaunti ya Uasin Gishu, Rivatex ni one of the facilities yenye His Excellency Jackson Arap Mandago, governor wetu, alienda akaongea na Rivatex waanze kuproduce haraka hizo masks, na imekuwa accredited by KEBS, na sasa wanaweza kuitengeneza hizo masks na wako na capacity kubwa kwa siku, wanatengeneza I think about 30,000 per day, na watu tunawa Request watu wetu waende kununua masks kutoka Rivatex.
Naam, Mwanahamisi, tunaarifiwa kwamba hatuna muda, lakini kwa sekunde mbili tu County Commissioner ako hapa tuweze kuzungumza naye kwa sekunde mbili. Commissioner, pengine maafisa wako wa kutosha na kuhakikisha kwamba pengine mmeweka vizuizi vingapi katika barabara hii kuhakikisha kwamba hakuna yeyote anayehepa?
Ya, asante sana Napkoi. Pahali tuko ni pahali ambao tunaingia katika kaunti ya Uasin Gishu na already tumeanza sasa kuweka hapa, lakini tukiona kwamba kuna sehemu zingine muhimu pia tutaweka. Nataka kukanusha ya kwamba barakoa ni shilingi 50, haipiti shilingi 50, na watu wachukue zile ambayo imetengenezwa na Rivatex, sio ambao watu wanauza katika mambo upande wa barabara hapa.
Zinapatikana?
Zinapatikana ya kutosha ya, kwa sababu wanatengeneza 10,000 kwa siku. Ya, asante sana.
Naam, Mwanahamisi, huyo ni Kamishna Jaldesa ambaye pia tulikuwa tunazungumza naye, lakini vile umesikia ni kwamba wanahakikisha kwamba kila mtu anatumia barakoa ambayo imeshonwa na kampuni ile ya Rivatex, jambo ambalo pengine wanafaa waweke mikakati ni kuhakikisha tu zinawafikia watu kwa haraka iwezekanavyo mahala popote. Lakini kama hii ambayo nimeivaa, ukienda katika maduka ya kuuza madawa, Mwanahamisi, ni kwamba imepanda bei sana, na pia Wakenya wameonywa kwamba wasinunue mask ama barakoa kutoka kwa watu rejareja barabarani, kwani huenda hazitawafaa sana. Lakini tunafuatilia swala hili, viongozi wote wako hapa, wakati wowote Gavana Mandago atakuwa anafika hapa Mwanahamisi, tutakuwa tunafuatilia zoezi hili kuona kwamba linafikia wapi na ni kina nani ambao kufikia mwendo wa siku hii watakuwa wamepimwa, iwapo wamepatikana ama hawajapatikana. Mwanahamisi.